Mimi nilisema pale Kericho, hao watu ya Azimio wakanipigia kelele. Nikasema Kenya hii kila mtu afanyiwe kazi, kwa sababu kila mtu nalipa kodi, na hao wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah wako pale bunge, wagawe pesa kwa kila mtu Kenya, na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini ikifika watu ya kukusaidia, utatafuta wale wanakuelewa, wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako, kwa sababu huwezi chukua wale walikuwa nakupigia makelele uwafanye waziri, watakuangusha, si ndio? Na ndio nikalinganisha Kenya serikali na kampuni. Sikusema serikali ni kampuni, nikasema ni kama kampuni. Wewe ukipanda, siku ya kuvuna ikifika ufanye nini? Sasa wale ukipanda wanapiga kelele, wanasema huwezi panda, wewe ni bure, hii mahindi itakauka, mbolea hakuna, wewe umepanda, saa ile umevuna, wanapiga laini pale ati wavune kwanza, ati mkulima angoje nje. Inawezekana? Kwa hivyo nyinyi watu ya Tharaka Nithi, tumekuja hapa na rais. Si nyinyi mlipanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, mkivuna, iko makosa gani? Iko makosa? Kama iko makosa niambiwe. Wale wanasema hamtambui rais, hawatambui serikali yake, alafu wanasema ati wapewe viti ya mawaziri kwa serikali ya rais, wanasema hawamtambui, wanasema hawatambui serikali yake, ati wakuje ndani. Si wakija watazamisha serikali yetu vile walizamisha serikali ya Uhuru Kenyatta? Mnataka wakuje ama wangoje? Sasa rais, tafadhali, my brother President William Ruto, hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu